Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana na taarifa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari bana ameamua kuambia wale watu ambao wanakuwa wanatumia muda wao mwingi sana kuongelea maisha ya watu kwenye mitandao ya kijamii badala ya kupambana kuweza kupata kitu, kupambana kuweza kupata maisha mazuri, lakini wao kucha kutwa ni kuzungumzia wenzao kwa mabaya na kuwatukana, kuwakosoa. Lakini Zari anakuambia kwamba kuna vitu vingi sana vya kufanya ili uweze kufanikiwa na sio kukaa na kuanza kumzungumza fulani, mara huyu yuko hivi, mara huyu yuko vile. Kwa kweli anasema kwamba unakuwa unatumia muda mwingi sana kuweza kuwatukana watu, unatumia nguvu na effort ya kutosha kuweza kuwatukana watu na kuwakosoa badala ya kuanza kufanya kazi maisha na kuangalia maisha ya familia yako, wewe mwenyewe jinsi inavyotakiwa kuwa, lakini wewe kucha kutwa ni kuongelea watu kwenye mitandao ya kijamii. Huenda dongo hili likaenda kwa Mange Kimambi kwa sababu ni mtu pekee ambaye ni mwanamke ambaye mara nyingi sana yeye maisha yake yote ameshageuza bila kumwongelea mtu, basi anaona kabisa mambo yake hayaendi, lazima atamzungumzia fulani, atamzungumzia mtu fulani ili maisha yaweze kwenda. Mambo ni hatari kwelikweli, mambo ni moto, mambo ni fire, tunasema watu. Kaposti picha zake safi kabisa akiwa amependeza, mwanamke mrembo amependeza kwelikweli. Picha kama nane hapa hivi, ni tano by the way, ni tano, lakini kawaka. Tayari sasa hivi yuko South Africa baada ya kutoka kule alipokuwa Uganda, na amerejea nyumbani, amerejea South Africa na amefikia kutoa ushauri kwa watu na mashabiki zake wote ambao wanamfuatilia kila siku. Amekuja kusema kwamba fikiria majuto ya mtu ambaye anaweka juhudi zake kukukashifu kwenye mtandao badala ya kuanza kufanya kazi. Fikiria majuto ambayo mtu anaweka zaidi kukashifu wewe kwenye mtandao wa kijamii badala ya kuweka juhudi kwenye kazi au kwenye maisha yake pamoja na familia yake kiujumla. Sehemu ya kutisha ni kwamba hawataona wakati umekwenda. Kitu cha kushangaza ni kwamba hawataona wakati wewe umekwenda hadi umepambana mpaka pale hatua ya mwisho kurekebisha maisha yao. Wanashindwa kurekebisha maisha yao wenyewe. Wao kazi yao ni kuongelea maisha ya watu wengine kwenye mitandao ya kijamii badala ya kupambana, kuamka na kuweza kufix maisha yao fresh na kutengeneza maisha yao yakawa mazuri, lakini wao kucha kutwa ni kuzungumzia maisha ya watu wengine kila kukicha. Kwa hiyo kwamba hicho kitu bana ni majuto kwa wale watu ambao wanakuwa wanafanya hivyo. Huyo ni Zari the Boss Lady akikwambia kwamba jamani, haina haja ya kutumia muda wako mwingi ya kukaa unazungumzia watu, kukaa unazungumzia watu wengine kwenye mitandao ya kijamii, wakati kuna maisha yako mwenyewe binafsi, kuna familia yako pia ambayo inatakiwa upambane kwa ajili ya hiyo familia ambayo inakuangalia kwa jicho linahitaji msaada. Lakini wewe kucha kutwa umeshaamua kuwa ni mtu ambaye ni wa kuzungumzia wenzio tu na kudhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Unasema kwamba you are so beautiful, wewe ni mbarikiwa, wewe pamoja na familia yako. Nawapenda sana Zari. Sema kwamba upendo wa hali ya juu juu yenu, ninawapenda sana. Unasema kwamba huyu akaja kumwambia kwamba Zari, I saw you at Tasha's. You are so beautiful. Nimekuona pale Tasha's, wewe ni mzuri sana. Zari akamwambia kwamba ungeniambia hello, ulikuwa takiwa useme hello, ningekuelewa. Wasi kwamba instead of them to run and pick one or two things from you, wao kucha kutwa na kutengeneza matimu na kutaka kukushusha chini, kwa sababu Mungu sio binadamu, hawataweza kufanikiwa mipango yao. Usikwamba you're right Zari, it is scary watching people are bashing others 5 years, wanaendelea kukutukana tu, lakini hakuna chochote ambacho ameshakipata toka wameanza kukutukana. Wewe umebarikiwa Zari, no one like you. Mungu yuko upande wako. Unasema kwamba I don't know when my mind I will believe that you are no longer with Diamond. Unasema kwamba huyu akaja sema kwamba Tell them jamani, tell them my superstar is loud and clear. You are growing Ugandan. Wewe ni mwanamke msafi mzuri Zarina Hassan, tunakupenda sana. Basi kwamba waambie dada, who inspire me, me I don't hate. Nampenda sana mwanamke ambaye amefanikiwa. Nakupenda pia Zari jinsi ulivyo, kwamba watajijua wenyewe. Kizuri sisi ni kwamba hata wakikutukana Zari, wewe bado ni mzuri, wala utishiki kwa chochote. Hicho tu sisi ni furaha kwetu, Team Zari. Unasema kwamba your energy give it. Tunakupenda Zarina. Kwamba I just love the woman I see in you Zari the boss, Zari the boss lady. Kwa sababu wewe una inspire mimi, napenda kufanya kila kitu ambacho unakifanya wewe, na kupenda Zarina Hassan. Wanasema kwamba they be wanakuwa na msongo wa mawazo ndio maana wanakutukana wewe. Mimi nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu sana mpaka sasa sijawahi kuona kitu chochote kibaya kutoka kwako. Zari, wewe ni mtu ambaye una inspire watu wengi mno. Wewe na Priyanka Chopra ni watu ambao ninawapenda mno. Kwamba I feel it. Zarina Hassan sio kwamba mimi nampenda mwanamke jamani. So your car at Marine Square. Kwamba Zari anamwambia kwamba anaambiwa kwamba nimeona gari lako Marine Square. Zari akamwambia kwamba ungesema hi. Wasi kwamba when the time's gone, asa kwamba pale muda ambapo unakuwa umeenda watakuja kujua kwamba alichokuwa nakifanya kilikuwa kina maana yoyote. Watakalia kutukana watu kwenye mitandao ya kijamii wakati wewe ni mfano wa kuigwa. Endelea kuishi kwa furaha. Acha ongee, acha endelee kupatika mioyo yao, wakizani wanakukomoa wewe, kumbe wanajikomoa wao wenyewe. Zari the Boss Lady, wewe si wa kukaa Afrika, ulitakiwa kukaa nje ya Afrika kwa sababu ya jinsi ulivyo mrembo na wa kuvutia kweli kweli. Jinsi alivyo mrembo na mtu ambaye anavutia kweli kweli. Kwa hiyo hakutakiwa kukaa Afrika, hakutakiwa kukaa hapa barani Afrika. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani wewe kupitia kwa chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you